Ni kweli mshua ni vipi?
Hata mimi mwenyewe kiukweli inabidi nitafute nafasi niongee naye. Kama alipita mitaa yetu ile inawezekana. Naomba niishie hapa. Yeah.
Status ya mahusiano na ndugu yako ama rafiki yako Ndaro kwa sasa unaionaje hasa ukitazama?
Kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Swali lingine.
Ushauri labda?
Kazi. Kipaumbele cha kwanza cha mwanaume ni kazi. Naweza nikatoa hili swali. Nani tu 50,000 bei check kabisa. Yeah.
Mpendeza mshikaji wangu.
Kidogo kidogo.
Unasema unanenepa kidogo.
Kuna nepa na nepa. Mashavu sio nani haya? Na nepa kidogo.
Hapo ndo mzee anakuja huyo hapo.
Nani?
Mpili.
Mpili. Mpili haya kiisha. Unajua meno ana. Yeah.
Lakini uhalisia wako wewe, tutarajie labda hivi karibuni na wewe utatambulisha mtu kama ambapo umefanya ndugu yako, ama wewe upendaji kuweka wazi mahusiano yako?
Mpenzi? Yupo. Hata hapa mkichunguza yupo, sema mtu muone.
Ni mtu maarufu au?
Sijui. Sijui huyo, kumweka mpenzi wako public hivi ni riski pia, alafu pia mkiachana itakukosti wewe kwa sababu watu si washajua. Unajua, natolea mfano mbaya. Ukibakwa alafu watu wasijue, kuna ile kwamba hamna anayejua. Ila ukiwekwa alafu watu wakajua kidogo da. Kwa sasa bora uachwe na mtu watu wamfahamu. Sio unaachwa na mtu watu wanamjua.
Kwa hao mastaa wetu ama wanawake wetu ama wasanii wetu wa mjini hawa, hivyo ni mke gani ambao wewe anakuvutia unatamani labda wengine kwenye mahusiano kama ilivyokuwa kwa Ndaro na Tunda?
Kwa sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi hapana. Mimi sasa hivi nimefocus na kazi, mapenzi kidogo sio sana. Nayo ila hapi kipaumbele kwa ajili ya nani? Ya mtulivu. Akizingua fresh tunaachana. Ila sio kwamba ndio ile nianze kulia sijui nini.
Kama hivyo singemuita hapa kwenye mic.
Naomba nisiongee chochote kwa sasa.
Nashukuru mzee wangu.
Asante sana, asante sana.
Bana, tuko na Jicho. Inakuwaje?
Bwana fresh kabisa.
Kama kaa.
Yeah.
Mzuka.
Mzuka, mambo yanaenda.
Hivi style ya kuweka vinywele rangi hivi itamaliza lini?
Hii bado sana, hii inatakiwa mpaka ikute uzee yani, mvi.
Oh yeah. Sasa tuzungumzie kuhusiana na Tina usiku wa leo. Nini una cha kuzungumza wewe?
Kwanza nimeogopa kwa sababu naona ni comedian wengi sasa hivi wanajitambua, kila mtu anatamani kufanya jambo lake. You know, kama Tina hivi kakusanya watu wote, makomedian wamefanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe naona basi mwaka huu inabidi usiishe na mimi niwashe.
Okay.
Kwa hiyo Tina anachokifanya ni mwanamke, lakini ametuhamisha hata sisi wengine bwana, inabidi na mimi niandae jambo langu mwaka huu usiishe, na mimi niwe na show yangu, hata kama sio hapa Mlimani City, hata mtaani tu, lakini mje kwa ajili yangu na mimi nikusanye comedian, kwa sababu nimekuwa nikishiriki kwenye matukio ya comedian wengi ambao kama Eliudi, Kipotoshi. Kwa hiyo na mimi nikiwa na jambo langu mtegemee kuwaona kina Leonardo, kina nani. Kwa hiyo usiku wa Tina leo ni usiku ambao mwenyewe nilikuwa mbali, lakini nikasema hata iweje lazima nikaangalia, hata nisipo perform nione tu kwamba kwa mara ya kwanza wataitikiaje. Sasa nimeona kwa ukubwa walioitikia, kweli ni kitu kikubwa sana.
Kitu kikubwa sana.
Yeah.
Yaani kuna panchi nyingi zimefanyika humu ndani. Ni panchi gani umeondoka nayo leo?
Watu wameua sana, sema Pepe amefanya punch ile ya panya. Ya, afu kuna dada mmoja hivi pia Mambise kapiga punch, yani Mambise kaua, afu kuna jamaa mmoja anaitwa Kwaru pia kapiga punch za akili. Mi napenda sana comedy ya maisha. Sipendi mtu ahusishe kitu fulani bwana, ingekuwa duniani tuko hivi sio hera hiki. Mimi napenda comedy ambayo mtu anaongelea bwana, sisi wenye nyumba walio wapangaji tuliopanga mtaa fulani, hapo akuchekeshe wewe ambaye pia umepanga, upate kwamba huyu jamaa kanigusa. Kwa hiyo mimi nimependa show ya leo, vijana wengi wamefanya. Yaani kuanzia nilipofika, kwanza nilimkuta ule Mama Nyonzo alikuwa anaongelea tu mimba yake sijui nini, lakini yani ni jinsi alivyopangilia seti yake kabisa, unaona kama huyu mtu alikuwa hayuko break yani. Yeah.
Safari yako ya comedy inawafanya watu wengi waamini kuwa kila kitu kinawezekana. Kwako binafsi, nini ambacho unaahidi mashabiki zako kupitia hii nafasi ambayo uko nayo this time?
Safari yangu kidogo ni ngumu kidogo, yani na kama kuna comedian yoyote atapitia mimi nilipopitia, sidhani kwamba anaweza, sijui, lakini kila mtu ana moyo wake, ila mimi nimepitia safari ambayo ni ngumu sana, yani inahitaji hata hatuwezi kumaliza leo. Kwa hiyo kama kuna comedian tu ambaye anataka kufika hata nilipofika mimi, hata kunizidi, na anaona kabisa anapopita kuna vikwazo kabisa anaviona hivi vya direct kama ambavyo nilivyovipitia mimi, inabidi ya kazi sana. Kweli mimi sijatoka kiurahisi, yani kusema tu nimepata nafasi hata Cheka Tu tu kushika mic. Mimi nimehaso sana. Kwa hiyo kama kuna comedian pia ana haso, asikate tamaa, yani aone kwamba yani ukimuona anachekesha Leonardo, ukiniona mimi nachekesha, jione kwamba mimi sijui, wewe ndio unajua.
Umeasa sana.
Hata kama bado hujafanya.
Oh yeah.
Ukijiona hivyo basi kuna siku kweli utachekesha kuliko, kwa sababu mimi nafanya majukwaa kama Cheka Tu na kuna siku nachekesha kuliko hata wote ambao mnawajua. Kwa hiyo ni ile tu kujipa nguvu kwamba hata kama sipewi nafasi, basi siku nikipata nafasi niwaonyeshe kwamba basi hii nafasi hawajakosea. Kwa hiyo comedian yoyote ambaye leo amefanya, hata kama ndo mara ya kwanza, ajipe nguvu kwamba yeye ni star wa baadaye. Uzuri wa stand up comedy haina star. Yaani wewe utakapoamka unaweza ukawa star of the night. Katokea tajiri mmoja akakupenda akakupa kazi bila kujali kwamba huenda labda ni siku hiyo hiyo, ila yeye kaona kwamba hata huyo Mandasi store huyo wa simu, huenda kamuona tu comedian kampenda, ameamua ampe kazi, anampa milioni 10. Lakini sisi wengine tunasema mbona huyu jamaa ndo anaanza, Mandasi kamuonaje? Kwa hiyo comedian ni usiku mmoja tu. Ukifuatilia hata historia ya Dula ni usiku mmoja tu alitoka. Leo hii ni Dula, TX Dula ni mkubwa. Kwa hiyo kama upo nyumbani unaona kabisa mimi na kipaji cha kuchekesha, endelea kufanya.
Jicho, wakati siku ambayo Tina anatangaza kwamba tarehe 7 itakuwa ni usiku wa uthubutu, maeneo haya Mlimani City kulikuwa na mwitikio mdogo, hasa support ilikuwa ni ndogo. Hatujaona mkimsupport kwa kuposti labda kuposti cover yake, hatujaona wale viongozi kwenye comedy, nazungumzia mtu kama Koi, kina Baba Levo hawajafanya hivyo. Hii inaashiria nini kwa upande wako?
Hilo ni jambo ambalo kidogo liko nje na mimi, lakini mimi naamini support ameipata kwa sababu pia comedian uliowaona hapo wengi wako kwenye platform. Kwa hiyo mpaka comedian umemuona ametoka Cheka Tu amekuja hapo jua, na Koi mwenyewe umemuona hapo. Lakini hii ni kuonyesha tu kwamba hizo ni changamoto ndogo sana unapotaka kufanya jambo lako. Yaani usikatishwe tamaa kwa sababu mtu hajapost. Sasa angekatishwa tamaa afu hajafanya, na ndo tumekuja sisi tuko Cheka Tu na bosi wetu alikuwepo hapo. Kwa hiyo akasema jamaa hawajaniposti bwana, mimi sifanyi. Tumekuja na wengine wameperform, wengine wametoka watu baki, wameruhusiwa na viongozi. Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo lako sio lazima eti ndugu zako yeye mwenyewe kakiri kwamba aishai kufanya show, ndugu zake leo ndio wanakuja. Imagine ndugu zako wa damu, wewe unategemea mtu wa kawaida tu akakuposti eti? No, cha kufanya ni kwamba Tina kama ameona kuna mapungufu, mimi naomba tu atusamee comedian wenzake, lakini mimi nilipotoka mpaka nakwambia nimekuja hapa, nimetokea mbali sana, lakini nimehakikisha nimefika hapa, na hapa yenyewe ninavyotoka hapa inabidi nisiende nyumbani tena, nirudi location kwangu ambako nakuaga na shooting movie zangu za YouTube. Kwa hiyo kwa sababu tu niliona na mimi niliposti saa 12 kama uliona posti yangu, nilisema nitakuwepo bila yeye mwenyewe kujua, ameniona hapo. Hajanilipa, hajafanyaje, ni sehemu tu ya kwamba ni mwanangu, tuko naye sehemu moja, hajapostiwa lakini tumekuja na bosi pia ulimuona pale. Kwa hiyo hiyo isimfanye tena akaona kwamba nimefight watu hawajani nani. Sisi tuko pamoja na yeye, na hata mimi mwenyewe kesho naweza nikawa na jambo langu, hata mtu asipoposti bado ni la kwangu, inabidi mimi ndo nilivae kama mimi. Yeah, hata comedian wa kwanza wasipochekesha wote, inabidi mimi nishike mic nichekeshe watu, kwa sababu comedy mimi ndo niliowaita pale.
Yeah.
Yeah.
Bwana Jicho, si tushukuru kwa muda wako ndugu yangu bwana.
Sasa mimi nashukuru pia na Mungu awabariki. Nawatakia usiku mwema.
Big time. Big time.
Namsee.